Shairi hili ni la Mei Mosi 2024. Waandaji wa shairi hili ni askari magereza mkoa wa Arusha, namba B 9940 Koplo Saif Yahya Mbelwa, pamoja na namba C 833 wa Ahmed Amani Hamisi. Bismillah, naanza kwa uwezo jalia, tena nawasalimia kwa jina la Tanzania. Hili picha linaanza Sterlingi mwana mama, wala si kwa kigoda, kwa miguu kasimama. Walisema hatoweza, jua lataka kuzama, hata paki kucha jamaa, tutauliza wapi mama. Je, ahitaji darubini kutoka nchi jirani, sembuse ya mkini na macho hamuoni. Mwana mama wa kuigwa Samia ni namba wani, hata paki kucha jamaa, tutauliza wapi mama. Mahili wetu shupavu, kiongozi wa busara, hakuna mwenye mabavu kwenye wake utawala.
Yalla.
Visiwa nchi kavu, Tanzania inang'ara, hata pakikucha jamaa, tutauliza wapi mama. Wapo wanaokubeza kutaka enda nchini, jeshi lako magereza, tupo dakika 90. Wakiongeza wecheza hata zile 30, hata pakikucha jamaa, tutauliza wapi mama. Mkung'ate na sikio, nikung'ate na sikio, nikung'ate na sikio, juu ya kikototozi, japoni wajumbe ndio samaki wenye machozi. Tufute chetu kilio, ili kwetu kikohozi. Inua yetu migongo yaumiza kikokotozi. Sisi kuwa watumishi ni kazi ya kizalendo, tena bila ubishi, watimamu kimatendo. Kokotozi hatarishi yaumiza kalifimbo. Inua yetu migongo yaumiza kikokotozi. Mtetezi wa wanyonge umetufuta machozi, wale wasakatonge pakavutia mchuzi. Huna wa kumdekeza, unayajua malezi. Dua mbele tusonge, tufikishe mkombozi. Sio siku ya mikosi, sina kofu la jeraha. Ni siku ya Mei Mosi, nimejawa na furaha. Ntatembea kibosi, ntafute pankuka. Dua mbele tusonge, tufikishe mkombozi. Huenda akasema jambo hilo kwa mama sigeni.
Yalla, yalla, yalla.
Fanya kazi usikonde, na kupa hizo za ndani. Mama yetu si mnyonge, watumishi tulieni. Dua mbele isonge, tufikishe mkombozi. Ni mengi umefanya, daima utakumbukwa. Umeme kila kona, vijijini umefika.
Wamachinga masokoni wanauza kwa hakika. Dua mbele tusonge tufikishe mkombozi. Ni mengi umefanya, daima utakumbukwa. Umeme kila kona, vijijini umefika. Daima utakumbukwa mama wewe nakwambia, hata pakikucha jamaa tutauliza wapi mama.
Askari si tu anafanya kazi za ulinzi na usalama wa nchi peke yake, bali pia wakati wa amani anaweza kuiburudisha jamii kupitia kazi za sanaa kama vile uimbaji nyimbo, mashairi, taarabu na kadhalika. Ni ukweli usiopingika, ndani ya majeshi yetu kumesheheni vipaji mbalimbali ikiwemo michezo na uimbaji kama unavyojionea. Ni mtayarishaji wako Javius Kaijage Byarushengo wa PHQ Habari.